Kuna changamoto ambazo mnazokutana nazo wakati wa kusajili, yani inawezekana au hao watu ambao wanatakiwa kusajili, si ndivyo, wanauelewa wa kutosha kuhusiana na wao kujisajili?
Ndio. Ndio, watu wanauelewa kwa kiasi kikubwa, wengi wanauelewa, na wale ambao ni wadau wapya wakifika, wakipatiwa hii elimu wanaenda vizuri, wanaelewa.
Okay, sawa. Ni fursa zipi ambazo zinapatikana katika sekta ya nyuki?
Fursa zilizopo katika sekta ya nyuki, ya kwanza kabisa ni ufugaji wenyewe, ni ajira kwa yule mkulima au mfugaji ambaye atafanya shughuli hiyo, atajipatia kipato kupitia shughuli hiyo anayoifanya. Lakini pia ni fursa kwa wadau wengine ambao wanaweza kujikita katika viwanda vidogo vidogo vya kufanya uchakataji wa mazao ya nyuki kama vile asali, nta, na pia kutengeneza hizo byproducts au hizo product ambazo zimeongezewa nini thamani.
Thamani.
Lakini pia ni fursa kwa watu ambao wanafanya biashara hii ya uuzaji wa mazao ya nyuki kutoka kwa mkulima mpaka kwa yule mlaji wa mwisho. Tuseme hawa ndo wafanya biashara sasa ambao wamenunua asali kutoka kwa mfugaji, anaiuza kwa sasa, mwisho wa siku anapata chochote kitu. Lakini kwa wafanyabiashara wengine ambao wanaweza kuwa wanauza vifaa vya kutengeneza, yani vifaa ambavyo vinatumika katika shughuli za ufugaji nyuki, tuseme kuanzia mizinga, kuna mabomba ya moshi, kuna patasi na vifaa vingine vyote vile ambavyo vitatumika. Lakini pia ni fursa kwa watengenezaji wa vifungashio.
Okay.
Kwa mfano wale wa vifungashio vinavyotumika kuhifadhi asali kama vile ndoo, madumu na vinginevyo.
Asali, yeah.
Lakini pia ni fursa kwa wenye viwanda vya hivyo vifungashio, wao wanaweza kutengeneza vifungashio hivyo na kuviuza. Kwa maana tunaona ni uwanda mpana ambao unaweza kutoa fursa za kibiashara kwa wadau mbalimbali. Ndio.
Sawa. Ipi ni njia sahihi na ni nzuri katika kuhifadhi tuseme mazao ya nyuki, maana asali, si ndivyo?
Ndio.
Kifungashio kipi ambacho ni kizuri zaidi? Kwa sababu tunashuhudia kuna kipindi walikuwa wanauza watu wengine kwenye chupa ambazo sio sahihi, chupa za vinywaji.
Ndio. Ndio.
Unaona eh? Je, ile kifungashio kile ni salama cha kwanza, lakini pili, je, kuna madhara yanaweza kutokea kwa vifungashio ambavyo sio rasmi? Kwa sababu kuna vifungashio rasmi na visivyo rasmi. Hivyo nilivyovizungumzia mimi ni vifungashio ambazo sio rasmi. Je, vifungashio vipi ambavyo ni vizuri katika kuhifadhi haya mazao, kwa mfano kama asali, na madhara yapi ambayo yanapatikana pale ambapo utakuwa hujahifadhi vizuri?
Vifungashio ambavyo ni vizuri vya kufungashia asali ni kifungashio ambacho ni kipya, kwa maana kwamba hakijawahi kutumika kuhifadhia kitu chochote, tuseme kemikali kama vile mafuta ya kula, mafuta ya taa, mafuta ya petroli au mafuta mengine yoyote yale. Kwa maana hiyo kile kifungashio kiwe kipya. Na ni kwa nini kipya? Ni kwa sababu asali ina tabia ya kufyonza harufu.
Okay.
Unapohifadhi kwenye dumu labda ambalo lilikuwa limehifadhia mafuta, asali ina uwezo wa kufyonza ile harufu.
Kwa hiyo ina adapt.
Lakini pia inaathiri ubora wa ile asali yako. Moja kwa moja kuna kitu ambacho unakuwa umekiongeza ambacho sio sahihi kuwepo kwenye ile asali. Ndio maana tunakataza ili kuhakikisha kwamba ubora wa asali yetu unakuwa kama ambavyo nyuki aliitengeneza, yani haijaathiriwa na kitu chochote. Ndio maana tunasisitiza kutumia vyombo ambavyo ni vipya, havijawahi kutumika. Ndio.
Okay, sawa. Kama una swali lolote la kuuliza kutoka kwa Linda ambaye ni muhifadhi toka TFS wilaya ya Sikonge, unataka kufahamu kwa namna moja kitu kingine au vitu unataka kuuliza, pia unaruhusiwa kupitia 0699 422737, aidha kutuma ujumbe ama kupiga simu. Anasema nite Daudi Kasanga Usungawani, kwanza nipongeze mgeni, nina swali mmoja. Mfano mie nahitaji vifungashio na maanisha madumu au plastiki, nazipataje na bei inakuwaje? Hivi hili swali
Asante. Madumu yanapatikana kwa mfano kwa hapa Tabora pale Jambo Plastic zinapatikana dumu, na wanauza kwa mfano zile dumu za lita 5, wanauza lita 5 zile zinakuwa pisi 20 shilingi 27,000.
No.
Lakini wanauza pia zile za lita 20 wanauza shilingi 8,500. Kwa hiyo madumu yanapatikana maduka yote ya Jambo Plastic, lakini pia na maduka mengine hapa mjini ambayo wanauza vyombo.
Sawa. Una jambo gani jingine ambalo unatamani wadau wafahamu au maswaiba wafahamu kuhusiana tu na mazao yanayopatikana kutokana na nyuki?
Nataka
Au yaani una jambo jingine kabla hatujamkaribisha ndugu yetu hapo atupatie?
Okay. Kwa kuhusiana na mazao yanayotokana na nyuki, ni sisitize tu jamii ili tuweze kuendelea kuyapata au kuyafaidi mazao ya nyuki, basi ni vyema tukahakikisha kwamba tunayalinda mazingira yetu, tunayatunza yanakuwa kwenye hali ya usalama, kwa maana kwamba tunaepuka kukata miti na tunatunza vyanzo vyetu vya maji.
Mm. Mm.
Kwa kufanya hivyo, basi tutahakikisha na nyuki wetu wanakuwa salama na mazingira yetu yatakuwa salama.
Mm. Mm. Okay, sawa. Nadhani umeambatana na mtu mwingine hapa.
Ndio.
Mi namfahamu. Ila hata maswaiba wakimsikia tu wanamjua Sauti ya Jogoo. Habari?
Mungu sahiba Msukuma wa mjini, vipi hali yako lakini?
Mm. Naam. Karibu. Mi alhamdulillah namshukuru Mungu. Tunaonana hivi.
Ndio,
Tunaendelea kufanya yale yanayotakiwa kufanyika.
sawa.
Si ndivyo eh?
Naam,
Haya, najua wewe una jambo lako ambalo umeongozana na Bilinda hapa, unataka utupatie kidogo, si ndivyo ulichokiandaa?
naam, naam,
Sawa, karibu.
asante.
Tupatie difoni, sivyo eh? Ili ujisikie vizuri, mpatie. Sawa, wakati huo tunasubiri, endelea kutuma ujumbe kupitia 0699422737 juu ya hili utakalo kwenda kulisikia. Haya, Sauti ya Jogoo, karibu utuambie kile ambacho umekiandaa ambapo umeongozana na Bilinda.
Naam, asante,
Sauti ya Jogoo yeye ni mtunzi wa mashairi mkoa wa Tabora. Nadhani mara kwa mara mmekuwa mkimsikia hata kwenye kipindi cha Asili Yetu, waga anafika hapa mara kadha kwa ajili tu ya kuleta burudani lakini kufikisha ujumbe. Karibu Sauti ya Jogoo.
nashukuru. Asante, nitangulize kwa loshika msitami, ndiye kafanya niweze kutoa wangu semi. Kwa hiyo nisikawize, ngoja niseme na mimi. Nyuki jamani, uchumi tuwatunze, watutunze. Ijapo mnigombeze kusema hili sikomi, na sauti nipaze japo kuwa haivumi. Nyuki wakiwashwarize mimi roho haiumi. Nyuki jamani, uchumi tuwatunze, watutunze. Kwa hili nilieleze wazi na wala sikwami, michezo yote mcheze jamani, si watazami. Ila ili mnikwaze nyuki muwapige ngumi. Nyuki jamani, uchumi tuwatunze, watutunze. Naomba niwapongeze ndugu zangu ni wasomi, lakini niwadokeze jambo jema si kichomi. Ili noti tuzijaze nyuki wetu tuwahami. Jama nyuki ni uchumi, tuwatunze watutunze. Ili kitu kipendeze kutunzwa ni uimami, vipi sisi tusiweze nauliza wahitami. Hili tulitekeleze pamoja ninyi na mimi. Jama nyuki ni uchumi, tuwatunze watutunze. Kwa hili nisisitize zaidi ya mara 10, Nyuki tuwabembeleze na tusiwazomizomi. Tukisema tuwatunze kiuchumi hatuzami. Jama, nyuki ni uchumi, tuwatunze watutunze. Haya muyasikilize, siyasemi kwa Kirumi. Ndugu zangu ni tukaze, tukaze ile kitemi. Nyuki tusiwapoteze tukaja kuramba lami. Jama, nyuki ni uchumi, tuwatunze watutunze. Tuwatunze watutunze, jama, nyuki ni uchumi. Kwa hili nisilimeze nalisema kihikami. Jamani, tuendeleze nyuki wetu kuwahami. Jama, nyuki ni uchumi, tuwatunze watutunze. Mtunzi na mwimbaji naitwa Sauti ya Jogoo.
Sawa, umeweza kumsikia Sauti ya Jogoo kwa shairi hilo, si ndivyo Belinda eh? Na haya yote mnayafanya kwa ajili tu ya watu wapate kufahamu na kujua katika kuelekea katika maadhimisho, sivyo eh?
Ndio.
Ambayo yatafanyika tarehe ngapi?
Maadhimisho ya siku ya nyuki kitaifa ni leo tarehe 20 mwezi Mei, ambayo kitaifa yanafanyika pale mkoani Singida katika viwanja vya Bombardier. Na maadhimisho haya ni utekelezaji wa maazimio ya Baraza la Mataifa ambayo walipendekeza kwamba siku hii iwepo kwa ajili ya kumwenzi mdudu nyuki kutokana na umuhimu au faida zake katika jamii, katika mazingira na katika swala zima la lishe kwa maana ya afya. Na ni siku ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mfugaji nyuki ambaye anaitwa Anton Jansa. Kwa maana hiyo ilichaguliwa siku hii ili kumwenzi na kumwenzi pia mdudu nyuki.
Okay.
Ndo maana halisi ya hii siku ya leo. Kwa maana hiyo kitaifa, muda huu tunavyoongea maadhimisho haya yanaendelea pale, kuna maonyesho mbalimbali yanafanyika, kuna fursa mbalimbali zinaendelea pale, kuna elimu ya ufugaji wa nyuki inaendelea kutolewa, pamoja na mnyororo mzima wa thamani ya mazao ya nyuki unaendelea kuelimishwa pale kwa wadau wote ambao wameweza kushiriki.
Sawa.